Who is Farouk Kibet?
Unajua watu wanasikiaga Farouk, Farouk, Farouk.
Songa libala oh yeah. Kasongo mbona wewe. Mbona wewe mobali na ngai.
Farouk.
Huyu Farouk ni mtu tofauti. Hata hao watu wa kuandika magazeti hawajui waandike anaitwa nani.
Kasongo yeye mobali na nga. Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye. Kasongo mbona wewe. Mbona wewe mobali na ngai. Kasongo yeye mobali na nga. Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye. Kasongo mbona.
Lakini huyu Farouk,
Farouk Kibet.
Farouk Kibet is the personal aide of President William Ruto.
Jamaa mwingine nilimpatia kazi ya waziri, ati anasema ati mimi sijui nilikuwa nataka kumchapa kofi.
Huyu Kindiki.
Hata naibu wa rais wakati alikuwa anaanza ofisi yake juzi anasema na mnitafutie Farouk yangu mwenye atakuwa hapa.
Hata nilikuwa nimemwambia Rais Ruto aniwachie yeye.
I am afraid that we cannot provide conclusive information.
Akaniruka.
He is the man with the responsibility of maintaining order in the corridors of power.
Lakini huyu Farouk sio mtu wa kiburi.
Alikuwa na hasira sijawahi ona. Karibu mazee nipate hiyo slap. Lakini leo nataka niwaambie, haki ya Mungu angeteleza iniguze. Angeteleza iniguze. Mimi singempa shavu lingine. Ningempa uppercut moja moja.
Ni mtu wa kunyorosha kazi. Tulikuwa tunaenda mkutano ya campaign, ukiona iko disorder kidogo unaanza kuulizana wapi Farouk.
Alikuwa mtu ya bottom up. Alikuwa mtu ya bottom up.
Amara, you are a big liar.
I am afraid that we cannot provide conclusive information on some of the questions the public and members of the press could be having.
You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years.
Wapi Farouk?
Kwa sababu tulisema hatupangwingwi, lakini tulipatia Farouk Kibet nafasi atupange.
He is to be likened to Charles Mugane Njonjo in the Jomo Kenyatta government and the total man Nicholas Biwott in the Nyayo regime. Perhaps he is the invisible second in command to President William Ruto. His impact is felt across the corridors of power. All politicians must have his consent to access President William Ruto. He is one of the few men at the pinnacle of the Kenya Kwanza administration, a man most politicians would not dare find themselves in his bad books.
Usichoke ukituletea Kithure Kindiki. Sisi tulitaka Rachel, hatukutaka Lea. Kindiki ni mzuri na ni wetu, jinsi Lea alivyokuwa dadake Rachel, lakini sisi hatukutaka Lea, tulitaka Rachel. Na Rachel wetu ni Rigathi. Sasa nasikia ati umeteua mawaziri, ati mmoja anaitwa Mutahi Kagwe kutoka Nyeri, ati Lee Kinyanjui kutoka kule Nakuru, ati na Kabogo William kutoka Kiambu. William Ruto rais wetu, wale ni Lea, sisi tulitaka Rachel. Hata ukaleta wangapi, hata 100, wale watakuwa Lea. Wetu sisi tuliyempenda na tuliyemfanyia kazi miaka 7 ni Rachel, na ndiye huyu anayekaa hapa. Kwa hivyo usichoke na mlima ushakutoka, ushaenda, umeenda, umeenda. Na kwa hiyo mimi nimezungumza tukiwa na naibu wa rais kule Shamata siku ya Jumamosi, na nikasema inatufanya tujiulize maswali. Kwa nini kila tukipata rais kutoka bonde la ufa ananyanyasa watu?
Anaua uchumi wa kitaifa na analeta mipango mingine ambayo haieleweki. Mimi nataka niambie ndugu zangu kutoka kule katika bonde la Ufa, please, when the president is condoning abductions, ati watoto wetu wanatekwa nyara, na nyinyi pia viongozi wa mkoa wa bonde la Ufa, Rift Valley, mjitokeze mlaani vitendo vile, kwa sababu mtafanya wananchi wajiulize, je, ni shida gani mko nayo kama watu wa bonde la Ufa? Kwa nini kila tukipata kiongozi kutoka bonde la Ufa nchi inalia? Kwa nini? Na kwa hivyo tunataka tuseme vijana wetu ambao wametekwa nyara, Rais uliahidi mkiwa na Raila Amolo Odinga, ukaahidi kwamba vijana wale wataachiliwa. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, for once keep your promise. Wale vijana hawajaachiliwa, na ni vibaya kuteka vijana nyara. Rais, kuweka ahadi hiyo haihitaji pesa zozote. Kwa hivyo hutasema kuna pesa. Tafadhali, kwa sababu wewe ni mzazi, wacha hawa watoto ikifikia jioni, kwa sababu uko na nguvu, waachiliwe, wajiunge na familia zao, kama vile utakavyofurahia mwaka mpya na familia yako.
Bila mlima hakuna mahali ataenda. Hiyo ni ukweli wa maneno.
Milima ndio wanadictate viongozi.
Mlima ndio wengi ndio wanadetermine nani anaongoza hii Kenya.
Na tena ndio wako na uchumi.
Na ndio wako na uchumi na ndio wako na biashara.
Nyinyi kama watu wa Nyanza, ujumbe wenu ni upi kwa Ruto?
Watu sisi watu wa Nyanza, sisi bado sisi ni watu tuko pamoja na Wakikuyu. Wezi tutoa hapa.
Asante sana.
Ni heri tukae na hawa sababu hao watu wanajua maneno bwana, wanapanga. Biashara number one.
Wako na uchumi.
Si walimchorea, wakamchorea mpaka akakuwa president.
Tena ametupa.
Sasa saa hii anakimbilia Nyanza, sisi hatujui mahali tutaenda. Hatuna ile laini ya kumpanga.
Si wanawaita
Hatuwezi chorea yeye, sisi watu wa Nyanza. Hapana, sisi ni wachache bwana.
Ruto mahali alipotea ni kutoa Gachagua na ujinga.
Yes.
Sikia nikwambie. Ukiangalia katika chama ya UDA walitangulia na kura milioni 7, si namna hiyo?
Eh.
Haya. Gachagua alileta kura ngapi hapo?
Milioni 4.
Milioni, sikia.
Milioni hata atashinda hata
Wewe wacha, wewe wacha, wacha. Milioni ngapi?
4.
Haya. Milioni, sikia, sikia, sikia hapo. Milioni 4. Haya. Utoe milioni ngapi hapo? Kwa hivyo Ruto anabaki na ngapi? Milioni 3. Kwa hivyo tena Gachagua ako juu tena Kwa yeye na milioni 1 na upusi.
kwa yeye.
Namna hiyo. Sasa yeye anatoa mtu mwenye anamshinda.
Na hiyo milioni 3 alitoa. Walikuwa wanasema Kindiki nani? Gachagua hana chama. Sasa Kindiki ako na chama?
Wacha niseme hivi.
Kindiki amekuja na nini?
Wacha niseme hivi.
Nothing.
Wacha niseme hivi.
Kindiki amekuja na nini?
Wacha niseme
Zero.
Unaona, wanajaribu kusukuma baba aende kiti ya AU.
Aende pale.
Hatutaki, tunataka aanguke huko.
Arudi
hapa. Ndio akue hapa. Unaona hiyo AU? Tunakaza usiku na mchana. Tunakwambia haruki. Tunakaa tunataka akuje hapa. Tunataka akikuja hapa ndio tukue tuko na nguvu ya kung'oa huyo jamaa.
Ma-Gen Z mko?
Eni.
Naona Gen Zs mko hapa.
Eni.
Mume occupy.
Eni.
We will stop you.
Occupy permanently.
We will stop you. We will stop you. We will stop you.
Kina Atwoli, stop cheating.
Aende.
Hiyo ni maneno haiwezekani.
Congratulations.
Mtaendelea, mtaendelea. Nataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao ma-Gen Z wetu mwaka wa 2027.
Mimi nikisimama hapa kama mtumishi wa Mungu, ningependa kuwaomba msamaha.
What did you just say?
Ningependa kuwaomba msamaha.
Mambo mengi pengine watu wanasema serikali wangefanya hivi, serikali wangefanya hivyo, na pengine tumeanguka.
Usimutete, wacha ajitete.
Siku hiyo ikifika, muamuke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu Wakenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo.
Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza. Wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu.
Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Imagine.
Kufa makanga, kufa dereva.
Niko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Na tunaendelea.
Na hatutatoka hapo pia.
Najua wengine wanajaribu kuniuzia uoga mimi.
Ile kitu ambayo inatoka out of that will not be there.